Shalom, shalom, mabibi na mabwana, vijana wa kike na wa kiume, mahali pote mlipo katika umoja wa Bujumbura. Ningependa kualika, ajenda kubwa nilionayo ni kualika katika mkesha wa kuamkia mwaka mpya 2022. Mkesha huo utakuwa tarehe 31 Desemba 2021, itakuwa ni Ijumaa. Sasa basi, ili siku hiyo iwe siku ya kupindukia yenye uhondo wa aina yake, tumependekeza kuwe na t-shirt, yani ni kama sare hivi itakayoonyesha uchangamfu wa kipekee. Sare zenyewe ni hapa, kuna shingo duara 20,000 na kuna ile ya ukosi, yani ile la kosi ambayo ni 30,000. Sasa muone Nchuti Glass, ujisajilishe, uhakikishe kwamba umependeza kwenye siku hiyo. Kitu kingine, usiku huo tutakula bata mpaka kuku aone wivu. Muhimu ni kuja na pesa zako tu. Njoo piga chips kuku, piga chips mayai, piga soda, orange na mambo mengine kadha wa kadha. Sasa basi, mambo makubwa yatakuwa ni mambo gani? Kutakuwa ni kushukuru Mungu kwa mambo yote ambayo aliyafanya mwaka mzima. Maana Januari hadi Desemba Mungu alikuwa mufti ambao ulikuwa hujaona duniani. Kutakuwa kudensi, kutakuwa kucheza, kutakuwa nyimbo zenye mvuto na mguso ambao zinagusa hata mishipa yenyewe. Nimekuairisha kwanza uhakikishe umepata baraka za mkesha. Sasa basi, ngoja nikupe mahali kanisa lilipo katika mji wa Bujumbura, ukiwa kwenye kituo cha Star Time, kiji barabara kinachokabiliana na jengo la Ngoma, pale pale karibu na kliniki ya sinema, ndipo kanisa lenyewe lilipo, linaitwa Horeb Temple Bujumbura. Hakikisha siku hiyo umeonekana. Wewe ni mwaliko wangu. Mimi naitwa Jonas Nzinga, kijana wa karne ya 21.